Katika mchezo wa Geita Gold dhidi ya Simba ambao umemalizika kwa sare ya goli 1-1, mlinda mlango leo hii alikuwa ni Beno Kakolanya. Watu wengi wakawa wanajiuliza Aishi Manula amepatwa na nini? Mbona leo hajaanza katika kikosi na ameanza Beno Kakolanya, na katika benchi hakuwepo Aishi Manula. Simba wametoa taarifa hii dakika chache kabla ya kuanza kwa mchezo wetu dhidi ya Geita Gold FC. Mlinda mlango wetu Aishi Manula aliumia mkono baada ya kukatwa na kioo katika chumba cha kubadilishia nguo, dressing room. Manula aliwasili uwanja wa CCM Kirumba akiwa kwenye orodha ya wachezaji wanaocheza mchezo wa leo, na baada ya kuingia katika chumba cha kubadilishia nguo akaangukiwa na kioo ambacho kilivunjika baada ya kuegemewa na mashabiki waliokuwa nje ya chumba hicho. Tayari Aishi Manula amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri. Tunaendelea kuwajuza hatua kwa hatua maendeleo yake. Hashtag nguvu moja. Na hiyo ndo nukuu ya taarifa ya Simba Sport Club. Beno Kakolanya alikuwepo mlangoni leo hii, lakini hakuondoka na clean sheet. Je, una mtazamo gani kwa hiki kilichomkuta Aishi Manula na kushindwa kucheza mchezo dhidi ya Geita Gold ambao Simba wamepata sare tena? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.